What was going on with this company?
Tuelekee kaunti nambari 25 ambapo waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amewaondolea hofu wafanyakazi wa serikali wanaohudumu katika maeneo kame wasiwasi kuhusu marupurupu ya kuhudumu katika mazingira magumu. Waziri huyo aliyasema hayo aliposambaza chakula cha msaada pamoja na malazi kwa waathiriwa wa ujambazi na wizi wa mifugo katika kaunti ya Samburu.
Akizungumza kwenye hafla ya kusambaza chakula na malazi kwa waathiriwa wa ujangili wa wizi wa mifugo katika eneo la Nontoto, Samburu Magharibi, Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amesema kamwe serikali haitoruhusu Mkenya yeyote kupoteza maisha yake kutokana na baa la njaa.
On behalf of the government of Kenya, hakuna mwananchi hata moja wa Samburu ama wa eneo ile ingine katika Kenya mzima ambaye ataaga dunia juu ya kukosa chakula. The government of Kenya is preparing and is putting plans to have strategic food reserves enough for each and every person who is facing hunger in the Republic of Kenya.
Aidha, Waziri Ruku akizungumza kwenye hafla hiyo amekiri kuwepo na utepetevu katika sekta ya umma, hasa akiwanyoshea kidole cha lawama wafanyikazi wa serikali kwa kutepetea katika majukumu yao na kufichua kuwa serikali itakuwa ikidhibiti hali hiyo kwa kutumia programu spesheli ambayo wameafikia.
Nimetembea Mombasa jana, nilikuwa huko Nyeri asubuhi mapema, nikaona tuko na ulegevu. Nitahakikisha ya kwamba we are going to develop an app, a mobile app for each and every public servant in the Republic of Kenya to ensure we are at our workstations and we are transparent and we know everyone, all our seniors, from the president all the way. Tuwe tunajua yuko kazini saa ngapi.
Na kuhusu hatihati ya kuondolewa wafanyikazi wa serikali marupurupu ya kuhudumu katika mazingira magumu, hasa wanaohudumu katika maeneo kame, Waziri Ruku amesema marupurupu hayo hayataondolewa.
Recommendations as far as hardship classification is concerned. But as a ministry, we have decided to hold on that report for now. We need to look at the report. We need to reevaluate the report. We need to bring the stakeholders together.
Waziri Ruku anaposhinikiza baadhi ya mageuzi katika sekta ya umma ili kuhakikisha kuna kuwepo na uwajibikaji kwenye sekta hiyo, kinachosubiriwa ni kuona endapo wafanyikazi wa serikali watakuwa wanakumbatia mageuzi haya au watayapiga kisogo. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
Kutoka gatuzi la Samburu turejee gatuzi la Nairobi. Studioni mimi napata fursa ya kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.